So guys, nataka tuambiane hapa ni blessings, yani ni baraka ama ni nuks endapo utazalia ndani ya ndege ama endapo mtoto atazaliwa ndani ya ndege. Ni furaha ambayo mimi nimeweza kuipata leo tarehe 16 ya leo mwezi wa 5 mwaka 2026, ambao nimeweza kutumiwa jumbe ya kwamba kuna mtoto ambaye aliweza kuzaliwa ndani ya ndege hapo jana usiku, ambapo alikuwa anasafiri kupitia ndege fulani hivi kutoka nchi moja mpaka nchi nyingine, na hivyo basi akabahatika baada ya kwamba ndani ya ile ndege kulikuwa kuna baadhi ya watu ambao wana ile elimu ya kuzalisha. Hivyo basi ikawa kama bahati yake kubwa sana mama huyu kuweza kujifungua mtoto wa kiume ambaye wamesema ako na kilo 2.6, 2.6 kilogram. Ile mtoto ndio baada ya kupimwa alipatikana vile, na alizaa vizuri salama salmini na akashuka vizuri, akaja akachukuliwa na ambulance kutoka pale sehemu ya airport na kupelekwa hospitali kwa minajili ya masuala mengine yale ambayo mtoto anapaswa afanyiwe endapo atakuwa amezaliwa. Sasa swali zito ama maswali mazito ambayo tuko nayo ambayo yamenifanya mimi nizame kwa tafiti, kwa sababu si jambo la kawaida. Najua huenda lilikuwa lishatokea tayari, lakini si jambo ambalo tayari hapo kwa KG Chipande tushaliongelelea. Ni jambo mara ya kwanza sasa tunaongelea jambo kama hili, na ni jambo ambalo nafikiria watu wengi wanataka kujua baadhi ya maswali ambayo pia mimi nilitaka kujua. So swali la kwanza ambalo mimi nilitaka kujua sana ni je, baada ya kwamba mtoto huyu amezaliwa atakuwa ni mtoto ambaye amechukua uraia wa nchi gani? Tu assume ya kwamba ni mtoto ambaye anatoka nchini Qatar ama ni mtoto ambaye anatoka Amerika ama Italy, France, na anakuja nchi za mashariki mwa Afrika, Kenya, Tanzania, Uganda, na amezaliwa juu ya ndege ama amezaliwa ndani ya ndege ikiwa imepaa kule juu angani. Yule mtoto atafahamika kama ametoka nchi gani ama amezaliwa ni raia wa nchi gani? That is a big question that each and everyone, I'm very much sure, wanataka kujua. So usijali, nimekuletea majibu yote hapa, ambapo wamesema kulingana na zile tafiti ambazo nimeweza kuzitafuta hapa, wamesema kwamba mtoto huyu basi atajulikana uraia wake mara tatu ama kupitia mara tatu. So kuna baadhi ya nchi ambazo zinakubali na baadhi ya nchi ambazo hazikubali. So tukianza na mara ya kwanza, wanasema inategemea amezaliwa kwenye anga ya nchi gani. So kuna baadhi ya nchi ambazo zinaangalia aidha yule mtoto amezaliwa anga ya nchi gani, hata kama ile ndege inapita inaelekea kwengine, lakini pale alipozaliwa ama pale ambapo ule ujauzito ulitoka baada ya ulizaliwa, niseme tu alijifungulia kwenye anga ya nchi gani. So nchi kama ya United States of America, endapo ndege itakuwa inapaa juu ya hiyo anga, either iwe inatoka ama inaenda kuland na mtu azae kwenye hiyo anga, basi mtoto yule definitely tayari kukiwa na ushahidi ya kwamba amezaliwa kwenye anga ya Amerika, basi atapewa uraia wa United States of America. That is it. Hiyo ishamaliza. Ya pili, wanasema kwamba inategemea na blood. Blood ni damu. Je, baba yake ametoka wapi ama mama yake ametoka wapi? So kuna nchi zingine hata akizaliwa ndege iko pale kwenye land ama ndege iko angani ama ndege inashuka ama ndege inapanda, maadam tu imefahamika kwamba yeye amezaliwa, basi hizo nchi they don't care, watakwambia tu raia ya mtoto huyu ama uraia wa mtoto huyu atapewa kulingana na damu ya baba yake alikotoka. So kama baba yake ni Mkenya, mtoto yule ataambiwa ya kwamba yeye ni Mkenya, na kama baba yake ni Switzerland, ataambiwa yeye ni Mswizi. It's as easy as that. So hiyo pia itategemea. Na ya pili ambayo amesema hapa, huenda mtoto yule akapewa uraia kulingana na ile ndege ambayo ameabiri. So ile ndege ambayo ameabiri kama ni ya Qatar Airways ama ni ya let's say Netherlands ama ni ya America, Kenya, Tanzania, Uganda, na mtoto yule amezaliwa kwenye ile ndege, kuna baadhi ya nchi ambazo zinaruhusu kupeana uraia wa yule mtoto kulingana na ile ndege ambayo ameabiri. So kama ndege ni ya Italy na mtoto amezaliwa ndani ya ile ndege ya Italy, basi definitely automatically yule mtoto atapewa uraia wa ile ndege ambao atakuwa ni Mtaliano. Let's say a country like nchi kama ya Japan. Japan, nimepata taarifa hapa ya kwamba Endapo mtoto atazaliwa ndani ya ile ndege ya Japan, basi ataweza kupewa uraia wa Japan ama North Korea pia vile vile. Endapo mtoto atazaliwa ndani ya ndege ya North Korea, basi atapewa uraia wa North Korea. So ita define ni mtoto amezaliwa sehemu gani wala sehemu gani. Na swali lingine ambalo linatatanishi ambalo watu wengi walikuwa wakilizungumzia kwa ukubwa ni masuala mazima ya endapo mtoto amezaliwa ndani ya ndege, ni nani atakayemlipia tikiti ya ndege? Nafikiri ni swali rahisi sana kwa wale ambao wamezoea kupanda ndege mara kwa mara. Kuna baadhi ya watoto ambao wamewekewa miaka 4 kuja chini, sana sana ndege nyingi huwa haziwa charge, so wanaachiliwa free. So automatically kama mtoto amezaliwa kama hivi, hajaanza hata mwaka hata mwezi hata siku hajamaliza, definitely itakuwa free of charge, hachajiwi. Ya pili ni je, endapo mtoto huyu atakuwa amekuwa mkubwa, atakuwa na uwezo wa kutumia ndege bure kwa sababu yeye alizaliwa ndani ya ndege? Swali ni no, big no. Atalipa kama vile ambavyo abiria wengine wanapaswa kulipa, ili mradi aweze kupanda ama abiria aweze kuabiri ile ndege kwenda njia, kwenda hatua moja mpaka ingine. So nafikiria nimejibu baadhi ya maswali ambayo yalikuwa kanganya kidogo, ambao watu wengi walitaka kujua, kwa sababu mimi mwenyewe pia nimefanya tafiti, kwa sababu nilikuwa nataka kujua, kwa sababu sikuwa najua mwanzoni. So kitu kingine ambacho tutazungumzia hapa ni kwa nini mjamzito aweze kujifungulia ndani ya ndege, ama inatokeaje tokeaje, kwa sababu mpaka mtu apande ndege aende nchi nyingine huwa amejua wazi kabisa kwamba mimi nitazaa after kama 2 weeks, 3 weeks. So definitely atakuwa na ule ujasiri kwamba mimi sitazalia ndani ya ndege, na laiti mtu angejua anazalia ndani ya ndege ama siku yake imefika kuzaa ndani ya ndege, basi sidhani kama angepanda ndege. Na kuna wauguzi ama kuna watu ndani ya kwenye ticketing pale, ukiwa unabukia mtu ticket anauliza ama ana tick, huyu ni mama ako na miaka 18 na zaidi, is she pregnant? Unaambiwa yes ama no. Na kama is yes, atauliza ya miezi mingapi, wiki ngapi. Wataangalia wale wenye bado miezi fulani azae ama bado wiki fulani azae. Kama bado some few days azae, ndege nyingi haziruhusu. Utaambiwa kwamba hauruhusiwi kuabiri hii ndege kwa sababu mama ako na siku kadhaa ajifungue, huenda akapata mshtuko akajifungulia ndani ya ndege, sio ataruhusu. Lakini I'm very much sure endapo itakuwa ni kama 3 weeks and above, kama kuna 3 weeks and above ndo mama aweze kujifungua, basi ndege nyingi huwa zinaruhusu yule mama aweze kuabiri ile ndege na kusafiri ile sehemu ambayo anataka kwenda. So mara nyingi sana huwa kuna vitu vya maajabu maajabu ambavyo vinatokea ndani ya ndege, ikiwemo vitu kama turbulence, eh? Inaitwa turbulence kama sikosea, wale ambao wanaofahamu wataniandikia hapa kama nimekosea. Turbulence ni ule upepo fulani ambao unatokea endapo ndege iko kule angani. Kuna time ndege imetua, imepaa tu hivi, imepaa angani lakini imetulia. Yani kama uko pale ndani ya ndege wewe mwenyewe, hata ukiangalia kwa madirisha utaona kama ile ndege haimake any movement. Kwa sababu gani? Wajiona uko pale pale, wajiona hausongi, wajiona you're just there standby. Na vile ndege imetulia in a way that hata ukikiwa chakula hapa unakula kama kawaida, haina vurugu wala nini na nini, imetulia tu. Yani nakakambe kama hatuwezi tukasema gari, kwa sababu gari sometimes iko na mabonde mabonde, so how are you going to say it? But yani unapata iko very soft, hakuna maneno wala nini. Alafu ine suddenly uanza kusikia upepo umechafuka, mawingu yamechafuka, kwa sababu ya upepo mkali ambao uko mbele, inapiga mabawa ya ndege. So kama inapiga mabawa ya ndege na bado still hata mbele pilot pia vile vile ataamuru aambie kila mtu sasa wa safety belt zao, yani uweke belt yake. Kila mtu ataambiwa you have to safety your belt now, ambapo kama mnakula chakula inakuwa hali ngumu kidogo, though pilot yeye huwa ana sense inamuonyesha pale kwamba after few minutes ama after certain distance kutakuwa na turbulence, yani kutakuwa na ule upepo ambao utafanya stability ya ndege iweze kutingishika hivi. Si hatari, wenyewe wanajua si hatari, lakini ile kwamba inaweza ikasababisha discomfort kwa abiria. So napata ndege inapiga baba, inapiga kabisa hivi. Kuna time my friend I used, mimi nilikuwa nikisafiri na Qatar Airways, inaweza ikapiga mpaka ukadhani kwamba inataka kuanguka, mpaka pilot inaegesha hivi, kwa sababu inapiga huko, nasikia inapiga kabisa huko, unaona kama itavunjika katikati ile ndege. Lakini mwisho wa siku wale ambao wamezoea kusafiri nayo mara kwa mara ni jambo la kawaida na ni jambo ambalo huwa linatulia baada ya dakika kadhaa, linatulia inakuwa sawa sawa. So pale kama mtu ni mjamzito na hajazoea yale mambo, definitely kitamramba, because mi mwenyewe personal nakumbuka kuna msichana wetu tukisafiri na yeye ambaye alipata siku zake za ghafla baada ya kwamba ndege ilikuwa inapaa juu. Si turbulence ya kupiga kule, ndege inatoka chini inapaa juu Kenya.
Tulikuwa tunatoka Jomo Kenyatta International Airport, we were heading to Addis Ababa kwa kupata ndege ingine. My friend, ndege ilipaa juu hivi, before itulie, yule msichana alikuwa ameshika mwenzake mashika hivi. Ndege ilipotulia, niliona akiita yule air hostess. Alipokuja akapewa ile inaitwaje ile taulo ya kwenye ndege, akapewa akajifunga vizuri, akaenda. Nafikiri air hostess wako na hizo pads ambazo zinawasaidia wadada kama hawa waweze kupewa. So akaenda huko, akaenda akachange nguo, akapewa nini na nini, akaekelea. So after hapo ndo nikauliza what happened, nikaambiwa dada yetu amepata siku zake periods kabla siku zake zifike. Kwa sababu gani? Ule uoga ambao alikuwa kuna. Kuna watu ambao wanatapika, kuna watu ambao wanalia kabisa, so si jambo la kawaida. So tukiweza kuona mtu ambaye amejifungua salama salmini, basi tuweze kuwapa heko wale ambao walikuwa ni abiria ambao walikuwa kwenye eneo ndege, kwa sababu most of the time nimeweza kuona kwamba endapo jambo kama hili limetokea, basi huwa linaonekana ama linatangazwa kwenye ile ndege ya kwamba it's an emergency case. So definitely huwa sana sana ndege kama ziko mbali kutua, basi huwa zinatafuta uwanja wa ndege ambao uko karibu na pale ambapo wamefika, ili waweze kutua, ili yule ambaye amejifungua aweze kupata tiba ya haraka sana, waweze kumponya na waweze kuokoa maisha ya mama pamoja na maisha ya mtoto. Kama tunavyojua, endapo mtu anazaa, it's a do or die. So huwa wanaichukulia very important, na ndege nyingi sana ni vitu ambavyo vimetokea, japo wengi hawatangazi kwa mitandao, lakini endapo itatangazwa kwenye mitandao kama hivi, basi tunaichukua na tunaifanya kama funzo kwa wengine, ili endapo litatokea, just cool down, kwa sababu most of the time kuna watu ambao wako ndani ya ndege ambao masuala kama haya wanayafahamu vizuri sana. So kwa video kama hii utaona hata yule ambaye alitekeleza jambo kubwa ili kumsaidia huyu mama ni mwanamme, sio hata wanawake kama vile ambavyo tulikuwa tutarajia wengi wetu. So congratulations to the new baby born kwa plane ambayo tumeweza kuitangaza leo rasmi.
I can feel upset, but it's been that way. I don't take it personal if you step away. I won't try to fix you.